Kibwera, okae kibwera, oh mama kibwera, kibwera, oh yeah kibwera, oh mama kibwera, kibwera, okae kibwera, kibwera, kabwera, oh kabwera, okae kabwera, kabwera, oh mama kibwera, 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 mama kibwera, kibwera, oh mama kibwera, oh mama kibwera, oh mama kibwera, okae mwe kibwera, kibwera, oh kibwera, oh kibwera, kabwera, oh kabwera, okae kabwera, kabwera, mama kibwera,
Mwinyi KINYAMKELA, Mwinyi mkuu baba leo, Mwinyi mkuu, Mwinyi mkuu baba leo, KINYAMKELA, KINYAMKELA mama leo, KINYAMKELA, KINYAMKELA. Mwinyi KINYAMKELA, Mwinyi mkuu baba leo, Mwinyi mkuu, Mwinyi mkuu baba leo, KINYAMKELA, KINYAMKELA mama leo.
Mimi si niache niondoke.
Wewe.
Mimi mnanionea bwana.
Unaelewa vizuri.
Dada mwambie bwana.
Tulia mwanangu, tulia. Sikiliza mimi ninachosema ndo tutaelewana.
Yaani hiyo kazi ipo. Tulia.
Si ndio huyu? Wewe. Tulia. Huyu, si ndio huyu? Nani?
Kaka, sio huyo, sio huyo.
Sasa kila mtu anasema sio.
Ni kama sijakukimbia huko, wewe sema tu kwamba siogopi.
Kwani shida iko wapi? Eh? Alafu wewe mwanamke, wewe ndio ulitakiwa kuniomba samahani mimi kwa sababu umemchukua mtoto wangu bila ridhaa yangu, tena umemtorosha. Sijui unanielewa. Kwa hiyo wewe ndio ulitakiwa kuniomba samahani mimi. Alafu mimi kibaya nilichokosea kitu gani? Kuzaa na Idris.
Unasemaje wewe? Yaani kuzaa na mume wa mtu unasema kwamba kuna tatizo gani? Wewe una akili sawa sawa kweli?
Acha vurugu nyumbani kwa watu.
Wewe una akili wewe?
Eh? Nini tena naye?
Mshaua tena.
Wewe kuua. Mbona kuua chukulia simple. Itakuwa watu ambao kidogo tu mtu kashanguka chini amekufa.
Mbona ulivyokuja huku ameamka?
Wewe dada wewe, mbona mgombanishi wewe? Mbona tafutia watu matatizo lakini?
Oya, wewe usilete dharau juu. Hebu inuka juu. Inuka juu afacha dharau, inuka juu afacha dharau. Nisikilize vizuri. Ndio huyu sio huyu?
Sio huyo.
Nani kwani?
Huyu yupi sasa?
Hebu sikiliza, sio wewe dogo, dogo sikia. Huyu ndio alikuwa anakutibia?
Sio huyu.
Huyu sio?
Sio huyu.
Alikuwa kutibia kwa.
Wewe unamjua?
Ah, mimi simjui huyu brother.
Wenzio wako wapi? Hatujaja kishari. Umeelewa? Yaani kama shari mtazitafuta nyinyi ujue.
Sasa shari anaye. Wewe unataka
Hey, kaka, mwanamke mwenyewe ndio yule.
Mwanamke ndio akupa ujauzito au? Mwanamke wa nani ongea?
Yule mwanaume aliyenipa mimba ndio mwanamke wake.
Wewe dada, wewe.
Wewe shari.
Shari.
Wewe unataka sana shari, vitu kama hivyo.
Hebu sikiliza, sikiliza.
Mbona nivuta hii?
Kaa hapa, kaa hapa, sikiliza, tulia hapa. Yaani sijaelewa. Tulia, tuliza mapepe. Unamjua?
Namjua ndio.
Unamjua kivipi?
Anatembea na mume wangu.
Ehe, hapo ndo napataka. Kwa hiyo kumbe unamjua, alafu anatembea na mume wako. Umejuaje kama huyu anatembea na mume wako?
Ashawahi kuja nyumbani kwangu akaniambia kwamba ana mimba ya mume wangu Bakari.
Mnajua eh? Kumbe mnajua eh? Sasa tulia.
Hebu sikiliza.
Wewe yaani unainua mkono wako unanipiga mimi?
Kwa hiyo unachokifanya hapo unakiona ni sahihi?
Unainua mkono wako unanipiga mimi?
Nimekupiga wewe ndio. We dada. Umeona kilichomkuta mjinga mwenzio? Nahitaji uniambie kwa nini umeamua kuzaa na mume wangu? Ina maana ukuona wanaume wote huko mtaani umeamua kuzaa na mume wangu mimi, si ndio?
Ulitakiwa ukae chini na mume wako umuulize shida ni nini mpaka akaja kwangu. Pengine wewe una mapungufu, huna kizazi, na ndio maana unatangatanga mpaka kwa waganga.
Kwa waganga?
Mume anaitwa Bakari.
Yeah, anaitwa Bakari.
Yuko wapi?
Nyumbani atakuwa ametoka.
Sikiliza, si tumefika hapa muda tu, na inavyosemekana kwamba alikuwepo, baada ya kujua ujio wetu ametukimbia.
Yuko wapi mwenzio kwani Bakari?
Ah, huyu unamjua?
Eh, namjua.
Huyu?
Ah, huyu simjui. Huyu atakuwa mpya huyu.
Atakuwa mteja mpya kaja leo.
Mimi hapa nimekuja kutibiwa tu.
Ah, kwa hiyo kumbe wewe blaza naye huyu mjue.
Sasa umekuwa kama mtu usijulikana.
Hebu chukua time toka hapa. Chukua time. Mpigie simu mumeo. Jua namna yoyote utakavyoongea naye ili mradi wewe ujue ataonana na wewe vipi wakati huo. Tukishajua sisi twende kule atakaposema tukamalizane naye ili tatizo liishe.
Lakini tutamaliza kwa amani.
Amani, amani, amani. Yaani leo kama yupo Yesu hapa. Ila ukizingua tu muda wote anashuka Firauni.
Tumalize shughuli sisi tuendelee na mambo yetu mengine.
Wewe ndio uliompeleka kwa mganga?
Yule pale anaitwa Shadia. Mume wake anaitwa Vedo, ana marasta rasta hivi. Na yule mwingine yule anaitwa Viki, mume wake anaitwa Idris. Na kitu ambacho hawajui mpaka sasa hivi, wametafuna na mwanaume mmoja. Mwenye mkuu amewatafuna.
Ha? Wote wawili wale?
Amewatafuna wote kibwana mwenye mkuu. Yaani nakupa siri dadangu. Ndio tabia zao zilivyo. Mwenye mkuu na mwenzie yule kibonge Bakari. Yaani hizo ndio tabia zao. Watu wale wametafuna wale kibwana mwenye mkuu. Na ndio mimi nagombana nao.
Mimi wale nawafahamu, tunaishi wote mtaa mmoja.
Ah, dadangu, samahani. Naomba usije ukanitaja. Chonde chonde, niko chini ya miguu yako.
Usijali kakaangu, siwezi kukutaja.
Safari njema.
Haya, asante.
Asante.
Shemeji, kitu msichokijua kuhusiana na hawa wake zenu ni kwamba wanatembea na mganga mwenye mkuu.
Hey, halo.
Uko wapi mume wangu?
Ah, mimi kuna sehemu nipo.
Na shida. Yaani unamkumbuka ule bwanangu wa zamani ule Stani tulikuwa tunaishi naye? Amekuja ananisumbua nakwambia, yani kanifanyia vurugu hivi ninavyokuambia nataka tuongee.
Asa anataka nini?
Ananisumbua. Naomba ni uko wapi mimi nikufuate huko ili tuongee. Huku kwenyewe kote nimekimbia ananikimbiza.
Mpumbavu huyo. Uko wapi?
Niko hapa nyumbani.
Kweli hilo la kuliongea hilo. Unajua mimi niko wapi? Huku kuna siku nishai kukupitishaga njia, kuna visamvu vingi.
Aya, nakuja sasa hivi.
Lakini usimwambie mtu kama mimi nipo huku. Kuna mambo yangu kidogo huku nayaweka sawa.
Yuko hapo tu kijiwe cha pili, sio mbali.
Tunaongea sasa jeuri tunaumizana.
Umesema Lakini
bwana wewe. Unaona akili sasa Ngoja kwanza.
wewe dada. Kwa nini unaongea uongo?
Bwana mwenye mkuu.
Lakini dada, mbona unakopo hivyo? Mbona unakuwa mgombanishi wa ndoa za watu?
Unamu ya makofi.
Namu ya makofi wapi? Mume wangu huyo ni mgombanishi. Kashaona akagombanisha mtu na mke wake, anataka tugombanishe na sisi tena.
Mwenye mkuu wenyewe si ndio huyu hapa?
Hapana shemeji, huyu sio kibwana mwenye mkuu. Huyu ni msaidizi wake.
Msaidizi wake?
Ndiyo, kibwana mwenye mkuu ni huyu hapa. Huyu ndio
hivi tumetimia.
Kibwera, oh mama Kibwera, Kibwera, oh yeah Kibwera, oh mama Kibwera, Kibwera, okae Kibwera,
Mwenye KINYAMKELA, mkuu baba leo mwenye mkuu, mwenye mkuu baba leo KINYAMKELA, KINYAMKELA mama leo KINYAMKELA,
Kabwera, okae Kabwera, mama Kibwera, Kibwera, mama Kibwera, Kibwera, oh mama Kibwera, oh mama Kibwera, oh mama Kibwera, okae mwe Kibwera, Kibwera, oh Kibwera,